One, two, are. Alright. Asante sana. Kaniki ya Babu zaidi ni episode 1. Titus Freeman, John Ngoma Ngumu Mwanzia, ikiwa basi ni special request Jena Vrevra na manze kujina basi la Zuleika, watu na ambao basi wamekuandalia mengi zaidi kwenye hiyo sinema. Ala. Na hapa basi ikiwa ni special request zaidi kwa watu wote basi wa Horohoro Boda, Kenya, Tanzania, zaidi sehemu moja kule upande wa Horohoro Boda Mardari. Na hapa basi huku tukiandamana na ma introduction tunakuja kupata zaidi ndio huyu jamaa wetu wa restaurant kamera kwenye sinema jitu kwa jina la Titus Freeman. Ni jamaa anakonda picha nyingi nyingi na nyinginezo zaidi picha kama basi Bad Girl 1, 2 na 3. Vile vile amekonda picha kama vile basi Butcher. Wa! Na kumbe basi this time round ni wakati basi amekumbwa na mawazo zaidi, basi anahitaji kuna kitu na ambacho anatafuta, na nikufahamishe mapema mapema, kuna bangili fulani ambayo basi inahitajika ili iweze basi kulinda ama aweze kuitumia kumlinda binti na ambaye basi ni mteule. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu ako na kibarua kutafuta basi ile bangili ambayo basi iko na nguvu na ambazo basi anaweza kuziwezesha basi ama zikamwezeshe kulinda binti mteule. Ndio sababu naona basi ako na mawazo stari kama hiyo. Cheki maneno. Mwanzo there are so many evil basi creatures ambazo basi ambao kuna watu na ambao basi wanamuinda sana yule binti mteule. Unaona? Kwa hivyo akaamua kuangalia sehemu zingine kama hizi. Cheki maneno. Na hizi ni sehemu na ambazo zaidi kama zaidi ukiangalia ni nyakati za zamani, ukiangalia basi ni ancient bridge zaidi Kikerenzo. Kwa hivyo ni sehemu na ambazo hadi madragon unaona yanakaga. Cheki maneno. Ni baada ya siku kadha wa kadha, ni baada ya kutambaa muda mrefu, aliamua kuingia upande wa ndani. Na unaona basi huku ni sehemu na ambazo madragon zinakaga. Cheki maneno. Wow. Aish. Hii ni kuhatarisha maisha, lakini atafanya nini? Mwanzo anahitaji ile bangili. Aliamua kuisakanya ile bangili. Cheki maneno. Aish. Na hatimaye basi aliiona bangili yenyewe ndio hiyo. Wow. Bangili ya dhahabu. Watazamaji, mnaishi mkiwa na shida, lakini leo hii nimewaletea dhahabu. Cheki madragon. Huku nakwambia ni mara namba madragon anakaga mpaka tudemono. Cheki tudemono. Unaona? Yani ni sehemu na ambazo basi kuna mpaka tudemono. Lakini ile bangili waamini kuna nguvu. Mwanzo Freeman aliingiwa na nguvu. Yani nguvu zake ziliongezeka. Mwanzo ile bangili iko na spiritual powers. Cheki. Wa! Ni bangili na ambayo basi iko na spiritual powers. Ruti Production na Titus Freeman bado kuna producer wa Rashnima kutoka mwandishi wa International Sinema, huku DJ Jack Shiro Iniro kwa DJ Johara Shinima. Ala. Na hakika basi baada basi ya ile bangili basi kuchukuliwa ama kuibiwa na Titus Freeman ama Freeman, mwenye anafaa ama mwenye bangili ni huyo Mute, basi tumeona Aaron Wizo. Kumbe basi yule Mute ako na mjukuu, mjukuu mwenyewe ndio huyo. Na huyo mjukuu ndio alipaswa basi kukaa na ile bangili ama ndio anafaa basi kulinda ile bangili. Kucheki akaona basi kuna ishara fulani na ambayo basi inaonyesha bangili imepotea. Unaona? Iliwa ni nyakati za zamani. Sasa hii ni communication ya nyakati za zamani. Hii ni ishara ya kuwa bangili imeibiwa. Unaona? Na nimekufahamisha huyu ni mjukuu wa Mutee mwenye tumeona akicheza mziki. Unaona? Kwa hivyo bangili imepotea na mwenye alikuwa anafaa kulinda bangili ni huyu kijana, na kijana amepoteza bangili. Sasa akashindwa sana atafanya ama atafanya nini? Atamweleza namna gani basi yule Mutee? Mutee mwenyewe atamweleza namna gani? Walala ala. Lakini ilibidi basi aweze kukuangalia na kuja kumfahamisha Mutee kwamba kinagaubaga zaidi mambo wazi wazi Ya kuwa bangili iliweza kupotea.
Babu.
Cheki maneno. Ilibidi basi atafanya nini wala atatenda nini mwanzo hakuna otherwise. Bangili iliweza kuchukuliwa na hatimaye basi ilibidi ya kuingilie amfahamishe ya kwamba bangili ilipotea. Cheki maneno.
Unasema imepotea, imepotea poteaje?
Yaani babu, leo nimeenda kuchunga mbali kidogo. Narudi.
Ala, Alimfahamisha Na akamfahamisha bangili imepotea.
Tafuta.
Basi mimi nakuagiza nyingine ufanye juu chini uipate.
Unaona? Bangili imepotea.
Nitakusaidia na mizimu.
Lakini mtu alimfahamisha namna gani? Huyu mtu basi jina lake basi kamili ni Kirao.
Jitahidi.
Anajulikana basi Kirao. Ingekuwa ni mtu for example wa huko Thailand, angeitwa Kirao Yeng.
Kuna zangu za
Unaona? Lakini juni wa huko anaitwa Kirao.
Chagua.
Kwa hivyo alimfahamisha aweze kwasi kwenda kuitafuta. Vile vile kuna mwingine kama huyu basi bado ni mjukuu wake.
Nenda fika kule jipeleleze
Alimtuma aende basi akachunguze zaidi, basi akae na wamama,
kama vile umbea umbea
akae na washosho, akae na gakagus,
kwanza, akaenda akashiba akarudi.
Awe mtu wa kuongea ongea, afuate umbea ili bangili patikane.
Unaona? Naona
Ili oda mwanzo Mutee anahitaji bangili.
Umbea uchukue kwa kule kwenye
Unaona? Nataka ushike na uelewe wa vizuri, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kuna bangili uliweza kuibiwa na tuliona ikiibiwa basi na nani, ikichukuliwa zaidi na nani? Na Freeman.
Sawa.
Na hiyo bangili na huyo Mutee. Na hiyo bangili kulingana basi na Freeman ni ya kulinda binti mteule.
Bariki.
Unaona? Mpaka nimeongezea nguvu za kutafuta basi ile bangili.
Kwa kwenda kufanya Pokea nguvu.
Kwa hiyo ni kumaanisha ni bangili yenye nguvu zaidi. Unaona? Hii ni mambo ya uganga kwa wale ambao mjaenda kwa waganga. Alright, hebu tuchomoke basi kwa waganga tukuingilia zaidi. Kuna mamanzi wawili kama hawa, mmoja kwa jina basi la Sara na mwingine basi kwa jina la Sarai. Sara ni mwenye basi ako upande wa mbele, unaona? Na kumbe basi huyu Sara, huyu sasa Sarai mwenye ako upande wa nyuma alikuja kufahamisha Sara mwenye unafuata mwanzo, huyu Sara anamfuata, anamwinda yule basi kijana ama yule mjukuu wa yule mzee. Alikuja kufahamishwa zaidi basi huyo kijana anakupenda. Kwa hivyo kaa ukijua basi huyo kijana anakupenda. Ala, lakini hata hiyo basi ni amtafute. Unaona basi wapako wanapepea stari kama hiyo. Lala yaye. Yaani wanaomboka stari kama hiyo. Pande mwingine nako kumbe basi naye huyu mama vile basi naye ni mchawi. Anamsakanya, anamtafuta Sara huyu sasa anamtafuta zaidi basi Sara mbaya mbovu. Kwa basi alitambaa tambaa Sara kama inaona basi yeye ametoka juu ya hewa. Yani ni watu wako na nguvu. Yani ingekuwa sasa ni watu sasa samri, hawa ni watu samri sasa wamuka wakwero. Kwa hivyo alipata manzi mwingine kama huyu basi na akamuuliza zaidi basi wapo wanamjua Sara, lakini basi yule manzi alikataa.
Simjui wala sifahamu.
Alimuuliza iwapo basi anamjua, ashamuona mahali, lakini mambo kama hayo yule manzi basi alikataa, bado nikatana.
Unaweza
Alikataa bado nikatana story kama hiyo, na kisha basi end of episode 1 akiwa basi zaidi hakika kilicho na mwanzo lazima basi kiwa na mwisho, lakini basi hiki sio chokisho chake, yani sio mwisho wake.
Bangili yako.
Lazima kaniki ya Babu Thriller litakuandalia sehemu ya pili. Ala, iwapo bado umeketi chini usinyenyuke, mwanzo sehemu ya pili inakuingilia hivi sasa tena sasa hivi. Lakini hatimaye basi sehemu ya kwanza kaniki ya Babu mwisho mwisho. Kati ya mambo basi utakayoona kwenye sehemu ya pili ni mambo kadha wa kadha kama hayo unayoyaona mtazamaji. Hiyo ni kumaanisha sehemu ya pili ni sehemu moja tena hatari kubwa. Wale ambao wanaogopa mambo ya uchawi, mambo ya miujiza, mambo ya muka wa kweru, Hii ni sehemu ya pili utakuja kuiona hivi karibuni.
Wewe.
Otherwise, sehemu ya kwanza kaniki ya Babu mwisho mwisho akiwako top ranking DJ Ranking Jack Shiro Iniro the big boss episode 1.
Najua ni wewe.
Kaniki ya Babu mwisho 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 mwisho. Episode 2 nitakuandalia basi hivi karibuni. Otherwise episode 1 mwisho mwisho.
Mleta akiwa mzima.
The Border Arts Group.
Mimi ndio nayemhitaji, nitamtoa.
The Border Arts Group. They are back. Episode 1.
Malkia mwovu.
Mwisho mwisho. Na iwapo basi unahitaji basi kusapota ama basi kusupport group ya Border Arts Group, unaweza kupiga simu kupitia kwenye nambari ya simu ambayo basi utaiona kwenye runinga yako, nambari ya simu ambayo basi itatokea kwenye screen. Unaweza kupiga ama kutuma ujumbe wakati wowote. Otherwise, vilevile, iwapo unahitaji nikuandalie request, unaweza kunipigia simu wakati wowote. Ikiwa ni producer Titus Freeman, nambari ya simu ndio hiyo mtazamaji, kwa wale ambao basi wanahitaji kusapota group ya Border Art Group. Mbali na hivyo, msisahau kusubscribe, share, like the video na mtusupport zaidi. Ala. Ikiwa ni stari moja timu iliyo kabambe zaidi, Kaniki ya Babu, Title Horror Cinema. Ni picha nambari basi makondo na watu kwa basi Titus Freeman, vile vile na tuchomoke ara hizo, tukuje tupate basi nao ndio malkia wa ajabu, Wololo yaye. Sasa mtazamaji, kama hujawahi ona vitu sambri, yani watu sambri ya muka wakwero, yani watu walio na nguvu, yani extraordinary mahinya, sasa ndio hawa. Na kitu tu wanaimba ni kutafuta basi Freeman. Mwanzo Freeman ndio ako na ile bangili. Wa! Ai, he. Sasa mtazamaji, kama hujawahi ona vioja, cheki. Kama hujawahi ona vioja mtazamaji, cheki. Wa! Mambo bado. Acha nikufahamishe mapema mapema, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mambo bado. Kaa chini utulie, nikuoneshe mambo brother. Mwanzo mambo bado. Nikufahamishe mapema mapema, tena mapema, mambo bado. Asubuhi na mapema, siku na ambayo basi uliweza kufuata. Kuna mwingine naye ndio basi anatafuta Sara. Cheki maneno. Ni masaa basi kadha wa kadha, ni baada ya masaa kadha wa kadha. Tukuje pale basi ndio basi naye Kasadi wa Doro. Yani mtu Kimanyi wa Rute. Ni wale watu basi wanajifanyaka sana wanajua. Yani ni wale watu wanakuwaga na moshene. Mtazamaji, wale watu wanakuwaga na maneno mingi zaidi. Yani ni wale watu wanajifanyaga sana wanajua. Wana know. Unaona? Yani mtu anatoa maneno hapa, anapelekea Kimani Kimanogo. Akitoka kwa Kimani Kimanogo, anapelekea Mutuku. Akitoka kwa Mutuku, anapelekea. Yani ni wale watu wanajifanyaga sana wanajua. Huyu sasa. Mwanzo, sababu na ambayo basi imemleta ara ni mwezi. Tutakuja kujua. Usije kuwa na wasiwasi, tutakuja kujua ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mambo bado. Ala, na kuna kitu nataka uelewe na ushike vizuri za ndugu brother mpenzi mtazamaji. Nataka uelewe zaidi. Kuna bangili iliweza kuibiwa. Na hii bangili ni bangili na ambayo basi iko na nguvu tena zaidi. Unaona? Na mbali na hivyo, hii bangili ni bangili na ambayo basi inakuwaga basi na mtu fulani ambaye basi tulimuona mwanzo mwanzo sinema. Zaidi basi kwenye sehemu ya kwanza. Huyu mtei sasa, huyu
Ehe, amonia wivu yule mdomo.
Ndio anafaa basi zaidi, ndio alifaa kuridhisha mtoto wake basi ama mjukuu wake Ile bangili.
Kubwa mchongo. Niambie.
Lakini ile bangili ikafanya nini? Ikapotea. Na mwenye basi aliweza kuchukua ile bangili ni Freeman. Na Freeman ni jamaa basi na ambaye basi ako na nguvu.
Piki.
Man.
Dhahabu.
Ndiye alichukua basi ile bangili.
Bangili ya kai.
Unaona? Na ndio sababu naona basi huyu mtei alirithisha zaidi kila kitu. Yani ule urogi wote, uchawi wote, ile basi, yani alipewa kila kitu. Aina basi yote basi ya uchawi, aina basi yote ya uganga. Ili aweze kutafuta Freeman.
Utafanyaje?
Na ndio sababu Freeman anasakanywa. Haya mbovu. Haya, kumbe na ndio tufiru. Ndio kafiru, yani tufiru ni tuwili mtazamaji. Tunacheza moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hiyo ni mchezo ya ade. Wale hawajawahi cheza ade. Upande mwingine nako, Freeman bado anazidi kusakanywa. Waluluyaye. Ana manze Freeman anatafutwa. Jamaa wetu basi Freeman anasakanywa tena zaidi. Mwanzo bangili tu kila mahali ni wimbo They Must Find Freeman. Na sasa kila kitu mtazamaji umeweza kuelewa, kila kitu mtazamaji umeweza kujua. Ndio kafiru kingine wamekuja kuchota basi maji stari kama hii. Kila kitu mtazamaji nimekuelezea na ukaelewa mapema mapema. Huyu Freeman alichukua ile bangili, na ile bangili mbona nakuwa basi ni bangili yenye nguvu, ni bangili bado ya dhahabu. Unaona? Ukumbuke zaidi kwenye sehemu ya kwanza kila kitu kiko mwezi kidogo hivya. Ai. Wakiwa basi wanarudi stari kama hii, walishtukia nini? Aish. Mama akamwambia kijana kidogo, wa Ai, Dragon. Wa. Alafu sasa cheki ndio muraro musneki mtazamaji. Haya ndio musneki watazamaji ndio haya. Nongo moja nie. Wa. Alafu sasa ndio hao nao ndio hao ng'ombe. Kwa wale ambao hawajaiona ng'ombe, leo ninawaonyesha vitu tofauti tofauti ya utazamaji. Nimeonyesha mlila, nikaonyesha madragon, nikaonyesha ng'ombe, na sasa ninawaonyesha sasa nani? Freeman mwenyewe. Tumeishi tukiongelea mambo ya Freeman, lakini sasa Freeman mwenyewe ndio huyo jamaa na restaurant kamili kwenye horror cinema. Utashindwa sana alipana namna gani basi kwenye huyu mti. Utashindwa sana alipana namna gani. Na kisa sasa yule gadhe mwenye alikuja kufahamishwa zidi ya kuingilia kwa mti, chini ya mti na mizimu, hatimaye basi alifika. Cheki maneno.
Acha acha bangili.
Ah, Nikiureda.
Nini sana wewe?
Ha? Nikiureda. Aya, mimi nataka bangili. Ata bangili. Si ndio anataka bangili. Kidogo hivi. Ai, Freeman kuna nguvu. Cheki maneno. Aya. Kimbia! Fahamisha namna gani kipa?
Kimbia!
Run away manzi. Huyu jamaa bana machezo mwanzo ako na nguvu. Nguvu zake ziliweza kuzidi, yani nguvu zake basi ziliweza kuzidi maradufu wakati basi aliweza kupata ile bangili. Sasa nasemaga mawazimu Freeman huyu manzana kimoda upana wine nao basi ndio basi wale zaidi hawa nilikufahamisha ni watu na ambao basi wako na extraordinary mahinya, yani watu basi wako na nguvu. Kumbe basi naye ndio una kifini kifini, wakati basi anatambaa tambaa kidogo hivi aliwaona kwaona, akastuka, kustuka akanyamba, kunyamba akafa kumeria helele yaye, akahepa stari kama hiyo. Sasa cheki macho. Ai, ha. Kisha sasa hawa nakwambia ni hatari kubwa. Mwanzo alisema magani?
Ni malkia wa himaya hii na tuna uwezo wa kufufua wafu.
Wa Ekemonda endung'ang'i manzi unasemaga kimoda kwanza cha kimkono kuhepa kimkono kinatokezea style kama hiyo. Manzi unasemaga vimoda, unasemaga sambri ya mtu kama vile kimodinyo ama ora kimodinyo. Manze sasa hawa watu waweke kwa ole kimodinyo. Wa, ai, ha. Ah, abana machezo.
Bila shaka ungependa
Sasa tukuje tupate basi naye ndio huyu basi yule Mutei zaidi kwa jina la Kirau.
yako.
Yani huyu ni mjukuu wake yule Mutei, yani ni mjukuu wake basi yule Mutei. Na this time round
Na kuahidi babu,
alikuja kutuma basi kwenda kutafuta ile basi bangili.
sina kazi mbaya.
Mwanzo wengi wametumwa, lakini basi wameshindwa.
Kazi.
Kwa hivyo walifahamishwa namna gani?
Asante.
Nenda na kuamini. Wow. Tukuja tupate basi ndio basi na akina muka wa kweru walikuja kuuliza watapata namna gani basi Freeman,
Kafara ndio tuweze kupata Freeman.
Lakini walidai basi lazima watoe kafara ama wa sacrifice ili uweze basi kupata basi Freeman.
Na ili tumalize
Wat sacrifice nani? Hebu tuone. Mwanzo walijiuliza zaidi basi watampata namna gani, lakini lazima watoe kafara.
mteule
Kulingana na jinsi basi waliweza basi kujadiliana, wanadai basi lazima basi watoe kafara. Sasa kafara inatoka wapi? Sasa cheki ndugu brother mpenzi mtazamaji, cheki. Wow. Tukuje tuone basi kafara yenyewe ndio gani. Wow.
Kia Melissa, lakini mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani, Malkia?
Tuanze na Freeman mwanzo, kwa sababu Freeman ndo anatuzu.